Ukiona kitu kinampata mtu mwingine, jua kina uwezekano kabisa wa kukupata wewe.
Yes.
Ukiona jambo hili limenisaidia sana. Ukiona kitu kinampata mtu, ndio maana wakati mwingine nakuwa mzito mimi kama mimi kutoa comments au maelezo juu ya habari ya nyumba ya mtu mwingine, ndoa ya mtu mwingine, changamoto za mtoto wa mtu mwingine, maana vitoto vyangu vidogo vidogo kweli kweli. Na naomba, lakini bado sina uhakika na maombi yangu kama yana uwezo wa kunibeba mimi, mama yao na wenyewe. Kwa hiyo huwezi kunikuta mimi nazungumza habari za mtu hata kwa utani. Sitanii, sizungumzi habari za mtu. Ila ninajifunza. Ninajifunza nikiona jambo limempata mtu, nikiona divorce kwenye nyumba ya mtu, huwezi kunikuta namzungumzia. Nikisikia mme wa mtu, mke wa mtu kapigwa, kakutana na nani wapi, si jambo linalonifurahisha. Ila ninajifunza kutokea pale. Mithali sura 24 mstari wa 30.
Hivyo.
Nalipita karibu na shamba la mvivu na shamba la mzabibu la mtu asiyekuwa na akili.
Yes.
Kumbe kwanza hata mvivu naye ana shamba.
Yes.
Ni mvivu lakini ana shamba. Ni mvivu.
Yes.
Ni mvivu lakini ni mvivu lakini ana shamba.
Ana shamba.
Na shamba la mizabibu la mtu asiyekuwa na akili.
Yes.
Yaani hana akili. Lakini ana shamba.
Yes.
Hana akili. Mstari wa 31.
Sasa.
Kumbe lote pia limemea miiba. Uso wake, uso wa hilo shamba sasa, ulifunikwa kwa viwavi na ukuta wake wa mawe umebomoka. Mstari nao upenda sana. Mstari wa 32. Ndipo nilipoangalia na kufikiri sana, sio na kusengenya, sio na kusema habari zake. Unaangalia maisha ya mtu mwingine, unafikiri sana moyoni mwako.
Yes.
Naliona nikapata mafundisho.
Yes.
Ameliangalia shamba la mtu mvivu. Alikuwa anapita na shughuli zake tu.
Yes.
Kaangalia shamba la mtu mvivu, kaliangalia.
Yes.
Yes, kaliangalia. Baada ya kuangalia, akachukua notebook yake, akaandika notes.
Yes. Yes.
Kumbe huyu mtu ni mvivu, eh? Sawa sawa. Wala hakwenda kusengenya, wala kusema mahali.
Yes.
Akamwangalia mvivu, akaandika notes. Maisha yana mambo mengi, hatuishi kama kisiwa kwamba uko peke yako, huna taarifa.
Yes.
Unasikia hili na lile.
Yes.
Wakati mwingine unaona hili na lile. Baada ya kuona yote hayo, jifunze, toka hapo na somo.
Yes.
32. Ndipo nilipoangalia na kufikiri sana.
Yes.
Naliona nikapata mafundisho.
Amen.
Nikapata mafundisho.
Yes.
Unaona mtu anapitia jambo, unaona mtu ana kitu, unasikia mama fulani kafiwa, mama fulani mtoto wake mlevi, mama fulani si ndoa yake amefanyaje.
Yes. Yes.
Sio, unajifunze, toka hapo na somo.
Yes.
Kwa hiyo yule alikuwa na hivi, kwa hiyo hapa mimi nipite njia hii ili kwa sababu huyu mama huyu kapita huku limemkuta hili. Aha, soma nipate mafundisho.
Yes.
Nipate mafundisho.
Amen.
Sio nipate masengenyo. Mafundisho inaruhusiwa na ni sawa kujifunza kutoka kwa watu wengine.
Yes. Amen. Yes.
Jifunze mambo ya mtu mwingine, yasikupe story. Yasikupe story. Mambo ya mtu mwingine kwako yafanyike darasa la milele. Maana yule mtu kuna njia alipita yakamkuta yale yaliyomkuta. Wewe unatakiwa ufanyaje?
Yes.
Usipite hapo. Na njia ukipita, njia ya maombi.
Yes.
Minding your own business.
Amen.
Fanya mambo yako, fanya kazi zako, shughulika na maisha yako binafsi.
Yes. Amen. Yes.
Zaidi ya yote, pata muda wa kuomba.
Amen.
Si watu wengi wanakuombea.
Yes.
Jamani, hii Biblia yote tunajifunza kutoka kwa watu wengine.
Amen.
Ni kwa sababu tu sasa imeonekana Biblia iishie hapa, lakini laiti kama ingekuwa inaendelea, mimi nawaambia hata habari zangu za kula fungu la 10 zingeandikwa ili na wewe upate kujifunza.
Yes. Amen.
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 Amen.